Kwa majina naitwa Patrice Barnabas, nikiambatana na wenzangu.
Naitwa Benedict Ngowi.
Naitwa Clementina Lugaku.
Sisi wote ni wafanyakazi wa kampuni ya Yoonic Cargo Tanzania Limited ambayo inajishughulisha na usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania kwa njia ya anga na kwa njia ya maji. Leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya lengo moja tu, ufunguzi wa huduma yetu mpya ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania kwa njia ya maji. Awali tulikuwa tunafanya kwa njia ya ndege peke yake, ila leo hii tunazindua rasmi uzinduzi wa huduma ya kutoka China kuja Tanzania kwa mizigo kwa njia ya maji. Kwa takriban, kwa makadirio yetu ni siku 29 tu mpaka mzigo kufika Tanzania hapa nchini kwetu, na kufika godown kwetu ni siku mpaka 32, 33. Kwa Yoonic kama Yoonic Cargo, sisi tumejikita katika usafirishaji wa mizigo, tumebobea. Hivyo basi kuamua kuingia katika usafirishaji wa maji ni kusaidia wateja wetu ambao wakiwa wakiita kuhusu huduma za maji, maana tumekuwa tukitoa sana za ndege, sasa wametuita kwenye maji. Maana kampuni zilizopo hivi sasa zinawasumbua aidha kwenye swala la muda, mizigo kupotea, mizigo kuchelewa. Hivyo tumekuja kuwa suluhisho kwa wafanyabiashara wote wakubwa na wadogo. Awali kwa njia ya ndege sisi tulikuwa tunatumia, tunasafirisha mizigo mara mbili kwa wiki. Siku ya Alhamis na siku ya Jumapili. Ile mizigo ya kilipukizi ambayo tunaita ni dangerous goods hutumia takriban siku 10 mpaka kutoka China kuja Tanzania mzigo kufika nchini kwetu. Ila kwa mizigo ambayo tunatumia kwa siku moja ambayo inakuja na ndege ya Tanzania hutumia takriban masaa 40 na masaa 13 mpaka kwa mzigo kufika Tanzania. Na kwa mizigo ambayo tunasafirisha sisi kwa njia hii ya maji tunajumuisha mizigo full container, loose cargo, groupage, tunafanya pia na consolidation. Huduma zote hizo tunaweza kuzitoa. Soko ni kubwa sana. Mtu mwingine atatuuliza kwa nini tumeamua kuingia kwenye maji ilhali kuna wengine wakubwa zaidi zaidi yetu. Lakini upinzani siku zote kwenye soko ni kitu cha kutegemea. Leo hii tunaweza tukasema kwamba kuna mtu anaweza akasafisha container 40 kwa wiki, kwa mwezi. Tunajiuliza sisi ambao tunaanza tunaenda kusafirisha container ngapi kwa wiki? Ugumu wake uko wapi? Hizo ni changamoto za kazi. Tunategemea kukumbana nazo nje ndani, lakini soko kuwa gumu kwamba wasafirishaji ni wengi, sisi ni wapya, hilo sio changamoto kubwa. Changamoto kubwa ni kutoa tu huduma fasaha na wateja wako watakuwepo tu siku zote.
Sasa wito wenu sasa kwa wafanyabiashara.
Kwa wafanyabiashara wote tunawaalika kujumuika nasi katika huduma yetu mpya ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa Tanzania kwa njia ya maji. Kwa maana ya kwamba sisi tunaenda kuwa tofauti kidogo kulingana na kampuni zingine ambazo zilizopo. Kuna huduma mpya ambazo tunaenda kuzitoa kwa wafanyabiashara wote wakubwa na wadogo. Mfano kama huduma ya groupage. Ni huduma ambayo baadhi ya mizigo unakuta imetolewa kodi, lakini pale mteja anapoisafirisha kwenye kampuni zingine, hata kama imetolewa kodi, bado analazimika kulipia kodi, ili hali zile mizigo ile haina kodi. Hivyo sisi tunakuja kwa njia nyingine ya kitofauti kuwaambia wateja wote, kuwapa na elimu kuhusu mizigo ambayo ya kulipiwa kodi na isiyolipiwa kodi. Na ile ya groupage ndio huduma mpya ambayo tunaenda kuitoa, hususan mizigo ya kitaalamu wanaita capital goods, kama mashine za mashine za sorry. Kama mashine za uzalishaji, vifaa vya kufugia kuku, mashine za tofali. Hizo zote tunaziita ni capital goods ambazo zote kitaalam kuna baadhi ya kodi ambazo zimesamehewa kwenye ile mizigo, ambapo bado wateja wanalazimika kulipia ile mizigo. Hivyo sisi tunakuja kwa suluhisho katika tunakuja kwa suluhisho Kwenye mizigo ya namna hii.